Ukiota mashambulizi au ukajiona ndotoni unashambuliwa na watu, yamkini ukajiona ndotoni unapigwa risasi au watu wanakukimbiza. Yamkini labda wewe ni mfanya kazi uko kwenye ofisi fulani, ukaota pale ofisini kuna mashambulizi, watu wanakupinga, watu wanakushambulia, watu wanakupiga. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Mwingine anaweza kaota ndoto anashambuliwa, mwingine anaota anapigwa risasi, mwingine anaota anachomwa mshale, mwingine anaota watu wanampiga, mwingine anaona watu wanamkimbiza afu wanamkamata, wanaanza kumpiga, wanampiga mpaka anashtuka kwenye ndoto, anasema kumbe hii ndoto. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Ukiona mashambulizi, ukiota watu wanakushambulia au ukajiona huko kwenye mashambulizi, mwingine anaota nyuki wanamshambulia, mwingine anaota nyoka wanamshambulia, mwingine anaona watu wanaowafahamu wanamshambulia. Je, ndoto hii huwa inaashiria jambo gani? Hili ni swali naamini hata wewe umekuwa ukijiuliza, na yamkini pia unakuta unaota ndoto hizi sana, lakini haujui namna ya kufanya. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitakwenda kufundisha tafsiri ya ndoto hii. Tunajua ndoto ni bayana, na asilimia kubwa ya ndoto ambazo watu wanaziota huwa zinakuwa zimebeba maana. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ukasema tu ni ndoto tu, haina shida, ni ndoto tu. Nataka nikwambie ndoto unaiota huwa inakuwa imebeba maana, inakuwa imebeba ujumbe. Kwa hiyo penda kushughulikia ndoto unaiota. Ukiota ndoto penda kushughulikia, penda kujua maana yake ni nini, tafsiri yake ni nini, lakini pia ishughulikie. Usiishie tu kujua tafsiri ya ndoto lakini pia ukashindwa kuishughulikia. Ukijua tafsiri ya ndoto hiyo inaashiria kitu gani, basi nenda kwenye hatua nyingine ya kuishughulikia hiyo ndoto ili isiweze kutokea. Kwa hiyo kwa siku leo nitakufundisha tafsiri ya ndoto hii, lakini pia nitakufundisha namna ya kushughulikia ndoto hii kwa kutumia neno la Mungu. Je, namna gani unaweza ukatumia neno la Mungu kuizuia ndoto hii ili isiweze kutokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nitakufundisha, fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kabla sijaendelea, ningependa kukumbusha kama bado hauja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na watu wanaopenda kujifunza sana tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende kazi, fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Tukaangalie ukiota ndoto inayoashiria mashambulizi, ukajiona unashambuliwa ndotoni, ukajiona watu wanakupiga ndotoni, ukajiona watu wanakukimbiza, wengine yamkini unawajua, wengine yamkini huwajui, lakini umewaona ndotoni watu wanakupiga, wanakushambulia. Ndoto inayoashiria mashambulizi, kama umeshambuliwa ndotoni, ndoto hiyo inaashiria kuwa wachawi au baadhi ya watu wako kinyume na maisha yako. Ndoto hiyo inakuwa inaashiria wachawi wanakushambulia au baadhi ya watu wako kinyume na wewe. Yamkini kwa mfano labda wewe ni kiongozi, ukaona labda uko maeneo ya ofisini au unafanya kazi eneo fulani, lakini ukajiona watu wa eneo hilo wanakushambulia, maana yake ndoto hiyo inakuwa inaashiria watu wa eneo hilo pia wako kinyume na wewe, au watu unaoongoza wako kinyume na wewe. Kwa hiyo unatakiwa uombe. Ndoto hii inaashiria wachawi au kuna baadhi ya watu ambao wako kinyume na wewe. Ukaona watu wanakupinga, watu wanakushambulia. Mwingine anaota anashambuliwa na nyuki, anang'atwa na nyuki, nyuki wanamkimbiza, wanamng'ata. Mwingine anaona watu wanampiga, mwingine anaona anachomwa visu, mpaka anashtuka. Mwingine anaona anapigwa, anachomwa mishale, mwingine anaona anapigwa risasi. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Kwa ukiota ndoto ya namna hii ukajiona unashambuliwa ndotoni, ukaona watu ambao hauwajui wanakushambulia, ndoto hiyo inaashiria kuna wachawi au baadhi ya watu wako kinyume na maisha yako. Sasa nini ufanye baada ya kuota ndoto hii? Watu wengi hawajui, unakuta anaota ndoto lakini anapuuzia tu, ameshajua maana, lakini sasa hajui nini unatakiwa ufanye. Sasa nataka nikufundishe baada ya kuota ndoto ya namna hii inayohusiana na mashambulizi, je, ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya baada ya kuota ndoto hii? Jambo gani ambalo unatakiwa kufanya baada ya kuota mashambulizi ukajiona unashambuliwa?
Jambo ambalo unatakiwa kulifanya, unatakiwa ufanye maombi haya. Kitu cha kwanza, funga kwa siku mbili. Unatakiwa ufunge kwa siku mbili, yani kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaanza asubuhi mpaka jioni unafungua. Unafunga tena kesho kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa siku mbili unafanya hivyo. Unafunga kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Omba ulinzi wa kiungu na funga kazi zote za wachawi au waganga wanaopingana na maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa usimame, unafunga kazi zote za adui, nguvu zote za giza ambazo zimejidhatiti kwa ajili ya kushambulia maisha yako. Unazifunga, unamwambia Mungu naomba ulinzi. Unajua watu wengi wanaweza kuwa wanafunga alafu asipate muda wa kuomba. Amefunga kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni na hajapata muda wa kuomba. Sasa hapo ni kazi bure. Unapofunga hakikisha unapata muda wa kutosha wa kuomba. Unasema katika jina la Yesu ninazifunga kazi zote za shetani, nafunga kazi zote za wachawi na waganga ambao wanafuatilia maisha yangu, nafunga. Kwa hiyo unatakiwa uombe ulinzi. Funga kwa siku mbili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Omba ulinzi wa kiungu, mwambie Mungu naomba ulinzi. Kama ni kazini, mwambie Mungu naomba ulinzi kazini, naomba ulinzi kwenye familia yangu, naomba ulinzi kwa watoto wangu, naomba ulinzi kwa marafiki zangu, naomba ulinzi Bwana, naomba ulinzi. Unaomba ulinzi. Funga kazi zote, pia unaomba ulinzi, lakini kitu kinginecho pia unafunga kazi zote za wachawi au waganga wanaopingana na maisha yako. Unaweza ukatumia katika maombi haya ukasimama na kitabu cha Mathayo 16, Mathayo sura ya 16 na mstari wa 19. Ukatumia andiko hili kufunga kazi zote za wachawi, kazi zote za waganga, kazi zote za maadui wanaofuatia maisha yako. Ukatumia andiko hili la Mathayo sura ya 16 na mstari wa 19, ambao neno la Mungu lasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo unaweza ukatumia andiko hili ukasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 16 na mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, ninazifunga kazi zote za shetani, nafunga kila aina ya mashambulizi, mashambulizi yote kazini, mashambulizi yote ambayo shetani na mawakala wake wamejipanga kwa ajili ya juu yangu, na yafunga mashambulizi yote kwa damu ya Yesu. Hayatanipata mimi, hayatapata familia yangu. Hayo mashambulizi nayafunga kwa damu ya Yesu, mashambulizi yote yale kwa damu ya Yesu, mashambulizi ya wachawi, mashambulizi ya waganga, nayafunga kwa damu ya Yesu, nayafunga, hayatanipata mimi wala ndugu zangu wala marafiki zangu, nayafunga kwa damu ya mwana kondoo, nayafunga katika jina la Yesu kila mashambulizi, mashambulizi ya wachawi na waganga ambao wamejipanga kwa ajili ya kuniletea, kwa ajili ya kunishambulia, hayo mashambulizi nayafunga katika jina la Yesu Kristo, nayafunga kwa damu ya kondoo, hayatanipata mimi katika jina la Yesu, nayafunga hiyo, hayo mashambulizi hayatanipata mimi, nayafunga. Watu wote ambao wamekaa wakaweka vikao kwa ajili ya kuniharibia kazi yangu, kwa ajili ya kuniharibia maisha yangu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu imeandikwa, watakusanyika kwa njia moja, watakuja kwa njia moja, nami nitawatawanyisha mbele yako kwa njia saba, nami nawatawanya adui zangu kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Shauri lao la uovu nalitawanya kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto wa Bwana, imeandikwa, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao, nami nasambaza moto kwenye vikao vyao na visambaratisha katika jina la Yesu Kristo, na visambaratisha kwa damu ya Yesu. Kwa unapata muda wa kutumia andiko hili, unaomba namna hiyo. Lakini pia unaweza ukatumia kitabu cha Zaburi 27 na mstari wa kwanza na kuendelea, unapokuwa katika maombi ya kuharibu kila nguvu za giza, mashambulizi na kuomba pia ulinzi. Unaweza ukasema pia na kitabu cha Zaburi 27 na mstari wa kwanza na kuendelea. Imeandikwa, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima, ni mhofu. Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapotokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake, siku ya mabaya atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam nitamuhimidi Bwana. Umeona? Sasa unaweza kusema na andiko hili kumwomba Mungu ulinzi. Mwambie Mungu, naomba ulinzi. Unaambia Bwana, wewe ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Nasema katika jina la Yesu, Mungu, mimi simwogopi mtu. Wewe ni nuru yangu. Ninaamuru nuru yako Bwana iangaze kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Watenda mabaya kwa damu Yesu, watenda mabaya wote walinawakamata na wakusanya na wararua katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Unaweza kuanza kuamuru katika jina la Yesu. Yeyote anayemwazia mabaya naamuru ajikwae aanguke katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyopanga jambo baya naamuru jambo hilo baya limrudie na limpate mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana imeandikwa, kila achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Nami naamuru kwa mamlaka ya damu Yesu, aliyochimba shimo la mabaya kwenye kazi yangu, kwenye maisha yangu, naamuru atumbukie yeye mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kupata muda wa kuomba kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuyapata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane vipindi vinavyofuata.